Tumezungumza mengi, lakini sasa nini ambacho tunapaswa kukifanya ili pengine tuwe katika usalama zaidi kwenye mitandao yetu?
Na sheria na kanuni na miongozo. Nini maana ya matumizi bora na salama ya mitandao? Mtoa lecture sasa hapo.
Asante. Pamoja na swali la dada alilokuwa amesema pale, naomba niseme Gerard, kwa ujumla tu matumizi bora na salama ni yale matumizi ambayo yanazingatia sheria, kanuni, taratibu tulizojiwekea kama taifa. Lakini pia matumizi bora ni yale matumizi ambayo yanatumia uhuru wako lakini hayaingilii uhuru wa mtu mwingine.
Hebu rudia hapo, rudia hapo.
Lazima tufahamu mipaka.
Hilary, rudia tena hapo. Matumizi
Matumizi bora ni pamoja na yale matumizi ambayo yanajali, ndio una haki na kupata uhuru wa kuzungumza na kushirikishana taarifa mbalimbali. Lakini pindi unapotumia ule uhuru wako pia ni muhimu pia uhakikisha kwamba hauingilii uhuru wa mtu mwingine. Kwa maana ya kwamba pale uhuru wako unapoishia ndio uhuru wa mtu mwingine pia unaanzia pale.
Unapoanzia.
Lakini ni jinsi gani sasa tujilinde ili tuweze kuwa salama kwenye mitandao? Ziko njia nyingi. Moja, tungependa pia kuwasihi watumiaji huduma za mawasiliano kuepuka kuweka taarifa nyingi binafsi zisizo za lazima kwenye mitandao, kwa sababu utakubaliana na mimi kwamba watu wengi wamekuwa wakiweka taarifa nyingi binafsi kwenye mitandao, wakati mwingine ambazo wala hazihitajiki. Sasa zile unawapa watu fursa ya kuweza kukufuatilia na kuweza kukujua wewe ni nani, unafanya nini, na kuanzia asubuhi mpaka jioni. Utakubaliana na mimi kwamba kuna watu pia kwenye mitandao unaweza ukamjua mtu kwa kumtazama kwenye status kwa mfano ya WhatsApp.
Mpaka taarifa za watoto bwana.
Tangia anaamka asubuhi mpaka saa 2 usiku amefanya nini? Kila anachokifanya anapost, anaweka kwenye mtandao. Kila anachokifanya hivyo hivyo. Kwa hiyo tusisahau pia kwamba mitandao haisahau. Mitandao haisahau. Ni leo umefanya hivi, lakini baada ya miaka 5 10 ijayo watu wanaweza wakaja wakafukua kwenye mitandao wakakukuta, na mwisho wa siku ukakuta hata inakuharibia sifa yako huku mbeleni unakokwenda. Lakini swala la pili la kufanya ni uhakikishe pia unapotumia huduma hizi za mawasiliano, hakikisha unakuwa na password au unakuwa na nywila ambazo pia zitakuwa ni ulinzi, itamsaidia mtu asiweze kuingia ili kuweza kupata taarifa zako. Kwa mfano, unapoingia kwenye emails kawaida tunafahamu lazima uwe na password. Unapokuwa na kifaa chako cha mawasiliano kama simu lazima uwe na password, na sio password tu. Password lazima tunasema iwe ni password imara ambayo sio rahisi mtu kuweza kuinukuu.
TCRA CCC Online TV, huduma bora ya mawasiliano ni haki yako.